Teenies wote wa Kenya, leo ni day 4 and we are going up namna hii na stories za Holy Ghost, na kuambia mimi niko too excited, yani yangu yote. Si uko excited mbaya, niko excited mzuri. Okay, but if you want to say excited mbaya, well and good, that's you. Bado nimesave jina langu ni Tabitha Adisa mama ya, na niko glad kwa hii moment tuendelee na stories za Holy Spirit. So wacheni tuombe, alafu to find out two things, na niko na mastori nyingi zinakama hapo sasa, kwa hivyo don't go anywhere. Holy Spirit, thank you. Thank you again for another moment to just learn of you and just to hear what you have done for others and for myself. And I thank you because these stories, these sermons are shaping an entire generation to the glory and honor of your name. May you stir up a desire in our hearts for more of you. We love you and we bless you. In Jesus' name, somebody say amen. Nilisema mtanifunza hii prayer ya Shengri, bado sijaiita vizuri. Sasa chekini wasee, leo nataka tuangalie when do you receive the Holy Spirit? Of course tulisema kila mtu ako na Holy Spirit, but when do you receive the Holy Spirit with the evidence of speaking in tongues? Baptism of the Holy Spirit with the evidence of speaking in tongues. Na venye niliwaambia story yangu jana, mi nilikuwa na desire jana na juzi, nilikuwa na desire na nikastay kwa hiyo place ya desire. Na mi nimecheki, nimesoma books nyingi kuhusu Holy Spirit. Na one of the most important ingredients kureceive baptism, like everything in life, you have to desire. Holy Spirit ni person, niliwaambia ni gentleman. Na hata wakati alimanifest, alimanifest in the form of a dove. Why? Because he's gentle. Hapendi kelele, hapendi kujiforce. So either unamtaka ama umtaki. Kama umtaki ana withdraw. Kama unamtaka anakaa na force yake yote. Manze mimi nakumbuka tu time nilikuwa so desperate, I'm like, Holy Ghost. Apart from hiyo ya the first time I go, after I go born again, after that I was just staying in that state of desperation for the Holy Spirit. So tulienda hii camp ya KSCA 2011 Musingu Boys. It was 2010. I can never forget. And I saw those boys praying. Hey, those boys were praying the whole night, the whole day. They were fasting, praying. I'm like, ai, hao maboys wako form 3 kani sisi. Hao maboys si wameokoka kaa sisi. Mbona si watuomi kama wao? Mbona siwezagi kuamka usiku kuomba? Hey, mi venye niliwacheki. Then madam mwingine alikuwa anaitwa Pastor Josephine. I wish I can meet her again. Man, she preached on the Holy Spirit and there was such a desire in my heart. Venye tulirudi shule 2011 from 1 to hey, my. I cannot tell you how we started crying out with my fellow Syrians, like my dear friend Pastor Deidre. I can never forget the moments we share. Tukaanza kuambia Holy Spirit to feel. Wao hawakuwa spirit filled. Me, I was already spirit filled, but for a long time I was just bored, speaking in tongues for the sake of it, not having the zeal. But hiyo moment tukaanza ku cry out from three first term. And we would pray, we were fasting, we would do even keshas on Friday hapo katikati ya dorms, pale Butere, girls, the ultimate, for only the best. Eh? The only two schools in Kenya, Butere and the rest, and Butere is for only the best. Yeah, that's what we used to say those days. And we would pray in between the dorms and cry out for the Holy Spirit. Let me tell you, preacher mwingine alikaa mingi bila kuambiwa na mtu. Akakama akapreach stories za Holy Spirit around February. We had been praying for like 2 months. Venye aliminister hiyo story kwa siu ya Santo. Manzi, wacha Holy Spirit ashukie madem, karibu madem 60. Tukaanza tu kuspeak in tongues. Mimi nikakuwa spirit filled afresh. My best, my friends were spirit filled for the first time and we were speaking in tongues. Oh my God, I can never forget. It was such an exciting moment. So you have to desire. Holy Spirit atajiforce. Kama humtaki, sawa, sawa. Hata kwambia sawa venye ninasema, of course, but I will withdraw. So number one, you receive the Holy Spirit when you desire the baptism. Mnasikia? Baptism ya Holy Spirit haikamiki tu juu ati umekaa hapo. Another one ni kwa kutarry, waiting. Waiting on the Holy Spirit. Usikuwe ule msee mwenye ati umeombewa leo umesha give up. Mimi niwaambia nilingoja 3 months. You have to tarry. Hata disciples walingoja 40 days. Kwanzia time Yesu pale Acts chapter 1 na chapter 2 unacheki Yesu aliwaambia do not leave Jerusalem until you receive power. William McDowell husema walianza kwa wase 500 but wengine hawangekaa for long in the upper room 40 days.
Wakaleft, walibaki 120. Thankfully the mother of Jesus was also there. Manze ujue mother of Jesus alikuwa amesha encounter the Holy Spirit before, lakini desire ilimkeep tarrying. So when you have a desire, you're ready to wait on the Holy Spirit. You're ready to wait on him ndio akubaptize. Maybe ukiombewa hauta receive instantly, but ukae kwa hiyo place ya kumgoja, unamwambia Holy Spirit, manze bado nakutegea yangu yote, bado nakutegea, mi nahitaji ukam, ukuwe my helper, ukuwe my counselor, ukuwe my teacher, unirevealie the mind of the Father. Hiyo ndio reason msee utarry. So you must be ready to tarry. You receive the Holy Spirit when you're ready to tarry. He may come instantly. For example, kuna wase wengi mimi nimeiombea na waekelea tu mkono hata waanguki. Nikiwekelea tu mkono wanaanza kuspeak in tongues. Manze na mimi nilingoja 3 months naambia God, ai kwa hii hesabu ishaje? Mbona mimi ulifanya nikangoja for too long? But God anaangalia hiyo desire. Na if you're willing to tarry, hata hiyo moment yenye church wase wanaombewa kwa spirit filled, wewe ambia God, mimi sitoki hapa, siishi. Manze lazima unifill, lazima life yangu it change. And then in very important wase, you receive the Holy Spirit by the baptism, by constant communion. Mkumbuke pale 2 Corinthians 13:14, huwa tunaiquote tunasema the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship, the communion of the Holy Spirit. Huwa tunaisema tu kama words. Do you ever think of the grace of the Lord Jesus Christ? Do you ever think of the love of the Father? Manze na hii place ya communion ni muhimu. Juu hauwezi sema ati juu nimeanza kuspeak in tongues that's enough. No, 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 no. You need to stay in constant communion. Ndio akuwe beshte yako. Holy Spirit anakuspikia, anakulead in all truth. Venye imeandikwa in the book of John chapter 16, John chapter 14, venye yeye ni comfort, anakucomfort. Hako ka heartbreak ame come through, una feel kama hutai move on, hutaki kukula, hautaki kuona mtu, hutaki kusalimia madema, hutaki kusalimia machali. Holy Spirit ndio atakucomfort, akusaidie kumove on, au sio? Mimi nimeachwa mara mingi na pia nimeachana. You just need the Holy Spirit to be able to move on, au vipi? So lazima ucommune. You receive the Holy Spirit when you're in constant fellowship. Muangalia hapo Ephesians 5:16 inasema, do not be drunk of wine, but be drunk of the Holy Spirit. Unakaa constantly kukua spirit filled. Unakaa ukimuwaza, ukisikiliza sermons za Holy Spirit. Hiyo ndio kama kukunywa, unaona venye msee haezi lewa, hauwezi lewa na kikombe moja. Ina take constant drink, yani msee anasemaga leta nini mzima. Juu sijai kwa huko siwezi jua terminologies. Wenye mmeokolewa kutoka huko mtatuambia watu semaje kwa bar, leta kreti mzima, wanalewa, wanalewa. Hawezi kuwa maji na one bottle of those drinks. Inatekigi nyingi au sio? Sasa Bible inasema in the same way hauwezi kuwa spirit filled na a small amount of the Holy Spirit on Sunday unakuja machupa chuko chuko chukuraya, thank you Holy Spirit, abukuziataya, in the name of Jesus, God bless you, God bless you Holy Spirit. Mpaka unasema God bless you Holy Spirit. Juu hujazoea kucommune every day, lazima utake your moment, ni asifu una drink, ni lazima Holy Spirit anakuingia, unasikiliza songs noma noma za Holy Spirit, unaacha Holy Spirit anakuspikia na wewe unamspikia, unamwambia thank you Holy Ghost for that. Hivyo ndio wase hukua in spirit filled. When do you get spirit filled? Number one, when you desire. Number two, when you're ready to tarry. And number three, when you're in constant communion. You can always receive the Holy Spirit when you're in constant communion. Nakumbuka nilikuwa kampo, hey, third year, man! There's just something about number 3 in my life. I don't know. Because Form 3 was a major encounter with the Holy Spirit. Then in campus, the third year was also very significant. And right now, I'm in my third year also of something else. So that's why I'm feeling the move of the Holy Spirit. Seasons na God too. So your third year was sema what? Si wacha Holy Spirit aanze kumove kwa worship team yetu. Jesus, it was something. The heavens were so open. Kwa tunaenda mse atituambia mse wa kwanza a open with a prayer na a song kwa praise and worship practice. Akiomba tu hivi aanze kuimba wimbo wa kwanza. Everybody is down crying out to God. Our Friday keshes, I remember one week we were practicing for a worship night. The whole week was just a mess. Playlist yani playlist haikuwa ina come through. Cause manze tulikuwa soaked. Kulikuwa na hunger na desire. Na wase wengi sana walikuwa spirit filled hiyo time. Na ilikuwa moment ya communion na God. Manze, Hauwezi kaa hivi useme, "Ah, nimezoea, it's enough." No, you have to stay in that place. Si ndio watu? So si tukutane kesho. I have more stories for you with more details and a few things about the Holy Spirit here and there. Otherwise, I love you and I just pray that the Holy Spirit will continually minister to you even beyond this sermon. Au sio wase wada? Situamini na kuomba. Holy Spirit, we thank you again for teaching us and revealing to us about yourself by the experiences of people like me who are simple but have had an encounter with the supernatural, and look what you've done. I pray that the same will be the story of a teenager watching this, to the glory and honor of your name. Somebody say amen. Kama surrender life yako kwa Christ pia, in your moment, ambia God, "God, mimi kuanzia leo life yangu ni yako, ni lead, ni guide, nisamehe dhambi zangu zote, ni just speak to me and have your way in my life. May I be yours now and forevermore. In Jesus'